Yule mwamuzi angekuwa ni mwamuzi wa kibongo, ile penati baada ya Chama kukwatuliwa, unajua angefanyaje?
Angefanyaje? Mfano
Angeweka mguu hivi, alafu angefanya namna hii.
Mwamuzi.
Mwamuzi wewe, kwamba hakuna penati hapa, alafu anageuka anawaita namna hii, anamnyanyua Chama pale, nyanyuka twende.
Level
Akiwa amekaa hapa anatoa macho kweli kweli, kama yuko serious, anatoa macho namna hii, alafu anafanya namna hii
Ile ilikuwa nyepesi sana semaji, angeiona.
kwamba hawezi kuona,
Angeiona semaji.
Alafu anageuka
Kama anaruhusu gari je?
Anamnyanyua yule mchezaji ambaye yuko chini pale kwamba nyanyuka tuendelee na boli. Yeye anamnyanyua Chama, nyanyuka tuendelee na boli. Mimi nawajua.
Unasemaje?
Nawajua. Kuna mechi moja hapa Kibu almanusura uliwe. Kuna mechi Kibu alichezewa rafu ndani ya 18. Alichezewa na Baka, alichezewa na Mudathiri, alichezewa rafu Kibu Dennis. Haki ya Mungu, yule mwamuzi hakuweka penati hata moja. Haki ya Mungu, alikuwa anafika tu pale anapangusa wa wa wa, anamnyanyua Kibu namna hii mpaka huruma. Sasa Kibu kulalamika hawezi, maskini ya Mungu. Anapiga tu, anapiga chini hivi ananyanyuka. Tumedhulumiwa sana, lakini kazi imeanza kuonekana hivi sasa.
Hii ndio Ubaya Ubwela season 2.
Na mimi niwaambie waamuzi wa Tanzania wanapaswa kuona wivu kwa hiki kinachoendelea. Imagine mechi ya Muungano ambayo kiuhalisia Muungano ni bonanza, watu hawana imani nao, tunakwenda Kenya. Wanapaswa kuona wivu, wasifikiri wanaonewa. Tanzania tuna miaka 60, si ndio? Wamechezesha wao kwa miaka yote 60, watu hawajaridhika. Ndio maana yanafanyika yanayofanyika sasa. Kwa hiyo wasimnyoshie mtu kidole, waboreshe kiwango chao.
Mnawaambia nini sasa Isamuhyo mchezo unaofuata?
Wakaribie Meja Isamuhyo.
Isamuhyo ni njema.
Jana golikipa upande wa pili anaonekana kwa namba 9.
Alikuja kushambulia.
Alikuwa kama Selemani Mwalimu Gomez wakati wa
Ni kupagawa.
Ilikuwa ngumu sana.
Wewe, pumzi ya moto inaingia hapo yenye mchanganyiko na Ubaya Ubwela. Na tucheki na wowote. Asanteni jamani. Hii ambayo tumecheza jana. Kama unadhani jana umeona mechi ngumu, basi tarehe 3 ndio mtaona mechi ngumu zaidi. Kwa sababu kwanza mpinzani wetu amepata hasira baada ya sisi kumfunga. Lakini pili, Simba tumepata hali ya kujiamini baada ya kushinda jana. Sasa tunaelekea kwenye hii mechi kukiwa kuna vitu viwili hapa. Sisi tumejiamini, yani tumepata hali ya kujiamini, confidence level yetu imepanda, lakini mpinzani wetu baada ya kumfunga jana hasira zake na yeye zimeongezeka. Kwa hali ya kujiamini na hasira za mpinzani zinakwenda kukutana. Kikosi kimerejea leo kutoka visiwani Zanzibar. Muda huu vijana wanapumzika tu kidogo. Baada hapo tunaingia kambini wa leo leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya tarehe 3. Sina hakika performance ya kiufundi itakuwaje, maana jana wachezaji wa timu zote mbili walikuwa wako hoi kweli kweli. Sina hakika kiufundi mechi itakuwaje, lakini naweza nikaashumia kwamba itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi bora, ni mechi ya kwenda sisi wana Simba kwenda kupigania uhai wetu katika ligi kuu ya NBC msimu huu.
Nyapara, umerejea nyumbani?
Nimerejea. Najua.